Unaweza kuniambia umeniitia nini? Maana naona kila siku unanisumbua sana, unanipigia simu. Una shida gani? Una shida gani we mwanaume? Kwa nini unanipigia simu kila muda? Au umejisahaulisha mpaka sasa hivi unaniambia tuonane? Ndiyo, nimeitikia wito wako. Nataka uniambie umeniitia kitu gani na kwa nini unanipigia simu kila muda? Una shida gani? Niambie. Nakuuliza, unakodoa macho tu. Nataka unijibu. Umeniitia nini na lengo lako kuu ni nini sasa?
Jamani Eva, haupaswi kuwa na hasira kiasi hicho. Tambua mimi nimekuita, lakini si kwa ubaya. Mbona una hasira sana hivyo? Utakuwa na hasira na mimi mpaka lini? Eti utaishi hivyo ukiwa na hasira mpaka lini? Tambua maisha yenyewe haya tunapita tu, tunatakiwa kuombana msamaha kila kunapokucha. Najua ndiyo nilikukosea, lakini hakuna hata salamu. Unafika tu unaanza kunifokea.
Salamu? Salamu ya kitu gani? Leo unataka salamu yangu wakati kipindi na kutafuta na kupigia simu hata ulikuwa hujibu SMS zangu wala kupokea simu zangu, lakini leo unadai salamu yangu? Makubwa kwa kweli. Siwezi kupoteza salamu yangu kumsalimia mtu kama wewe, mwanaume mwenye tabia mbaya. Una roho mbaya sana wewe kaka. Yaani Sam, basi tu sijui hata nakuonaje. Yaani haina haja hata ya kuzungumza mambo mengi. Niambie tu umeniitia kitu gani? Niambie.
Jamani Eva, kwa nini una hasira hivyo? Nishakwambia mimi ni binadamu na kila binadamu huwa na makosa. Hauna haja ya kuwa na hasira juu yangu kiasi hicho. Tuliza jazba basi, ili tuweze kuzungumza. Eti Eva, kwa nini uwe na hasira hivyo? Nimekukosea ndiyo, miaka mingi imepita, lakini bado umeyaweka moyoni tu mpaka sasa hivi. Jamani, nisamehe bwana, ili tuzungumze.
Unasemaje Sam? Hivi unafikiri ni rahisi rahisi nikakusamehe kwa yale ulionifanyia? Siwezi nikakusamehe kabisa. Yaani wewe ni mnyama tu, kama simba. Ungekuwa simba tu ili nijue nikikuona nakimbia, kuliko kujifanya mwanadamu ambaye una roho mbaya sana we kaka. Yaani umesahau yote ulionifanyia, bila hata haya unanipigia simu na kuomba kukutana na mimi. Hauoni aibu eh? Hauna aibu kabisa we mwanaume.
Eva, Yaani leo umefikia hatua ya kuniita mimi simba? Mbona unanifananisha na mnyama wa ajabu hivyo Eva? Hata kama nilikukosea, lakini unapaswa kunisamehe. Mbona unafika mbali? Haya mambo yanazungumzika, tunaweza tukazungumza, tukawekana sawa na maisha mengine yakaendelea. Hasira za nini Eva? Tambua hasira hazijengi, bali zinabomoa. Mimi nikiwa na hasira na wewe uko na hasira, tunafanya nini sasa? Eti tunafanya nini?
Kwa hiyo wewe siku zote ulikuwa unajua kwamba hasira zinajenga, si ndio? Lakini sasa hivi umepata wapi fahamu ya kujua kwamba hasira hazijengi bali zinabomoa? Usitaki kuniambia Sam. Mwanaume ulikuwa na kiburi mno, leo umebadilika hivyo. Hebu niambie, ulimwengu umekufunza nini? Umekufunza nini huko ulikokuwa? Maana umenisurprise sana, sio kawaida yako. Najua ulikuwa unajiona wewe ni kila kitu, ulijiona una thamani sana, na ukaniona mimi siwezi kwenda popote nikikukosa wewe. Yako wapi sasa? Yako wapi Sam?
Usiseme hivyo Eva, hauna haja ya kunihukumu, ila naomba tu unisamehe Eva. Najua ni makosa yangu, lakini nisamehe. Ndio maana nakusumbua kila siku, alafu hata kukuita kwangu hapa lengo ni kukuomba msamaha Eva. Tafadhali naomba unisamehe, yaishe basi Eva. Natamani turudi kama mwanzo. Unajua, tangu nimekupoteza sijawahi kupata amani. Najutia mimi, najiona mpumbavu kabisa. Nisamehe Eva. Eva, najua unafanya yote hayo kwa sababu ya hasira, lakini hasira yako ikiisha, mimi naamini utakuwa sawa tu. Kwa hiyo hata sikulaumu. Najua ni makosa yangu, nilikufanyia vibaya Eva. Hata hivyo nastahili adhabu. Najiona kabisa natakiwa kupewa adhabu kali na wewe Eva. Ni wewe tu, niadhibu basi. Hasira yako ikiisha utaacha.
Hivi una nini wewe Sam? Lakini kwa nini? Lakini kwa nini unaumiza moyo wangu Sam? Unaamua kunikumbusha mambo ya zamani, lakini Sam, hauoni kama unaniumiza mno? Yote ulionifanyia hayakutosha tu, mpaka sasa hivi unaendelea tena. Kuna haja gani sasa ya kuniita mimi hapa? Umeniumiza mno, umeniumiza sana Sam, yaani umeniumiza, sijui hata nisemaje. Kwani mimi nilikukosea nini Sam? Ungeniambia basi hata kosa langu nijue, kuliko yale uliokuwa unanifanyia Sam. Nini lakini, kwa nini?
Yaani unanitoa kwenye mudi kabisa. Umeamua kuvuruga furaha yangu. Yaani Sam, basi tu. Yaani najuta kukutana na kiumbe kama wewe. Kila nikikuona tu najisikia vibaya. Nakumbuka maumivu tu ulionifanyia. Yaani sikumbuki jema lako hata moja. Nakuchukia sana sana. Sitaki hata ukae karibu yangu.
Eva, hauna haja ya kujilaumu hivyo. Tambua mimi nimeshajua makosa yangu sasa. Ndiyo maana nimeamua kukuomba msamaha Eva. Tafadhali punguza jazba. Nishakwambia hasira sio nzuri Eva. Utanikasirikia mpaka lini? Achana na hayo mambo ya zamani, tuangalie mambo mapya sasa. Tafadhali naomba unielewe Eva. Asante sana kunisamehe Eva. Unajua amani ya moyo wangu imesharejea sasa. Najiona mwenye tabasamu tena. Nakupenda sana Eva. Makosa yangu ya zamani yasiufanye moyo wako unichukie. Tambua mimi nimeshabadilika sasa, na ahidi nitakuwa mme bora kwako, na sio bora mwanaume au sio bora mme. Niamini Eva, niko tayari kufanya kile unataka. Asante sana Eva, nashukuru kwa kunipa nafasi nyingine tena kwenye moyo wako, na kuahidi sitakukosea tena Eva. Nitakuwa mwanaume mtiifu mimi, maana nimejutia mno kipindi chote nilichokuwa mbali na wewe Eva. Sitaki tena kurudi nilikotoka mimi, ila kwa sababu yako niko tayari kuwa mwanaume mtiifu na mwenye maadili pia. Niamini.
Mimi nimesha kusamehe Sam. Hayo mambo mengine tuachane nayo. Kwanza hauna haja ya kuendelea kujilaumu.